Serikali imejipanga kuhakikisha kwamba Watanzania wote wanapata huduma bora za afya, haijalishi wako maeneo gani, haijalishi wapo mazingira gani, lakini wanapata huduma ambayo wanastahili. Na ukiangalia adhima ya serikali kufikia mwaka 2030 imeadhimia kutokomeza janga la VVU na UKIMWI. Kwa hiyo kama Wizara ya Afya na kama mpango wa taifa wa kudhibiti UKIMWI, magonjwa ya ngono na homa ya ini, tunaamini afua ya kondom au huduma za kondom ni afua muhimu sana katika kuhakikisha kwamba tunapunguza maambukizi mapya ya VVU na UKIMWI. Lakini pia kwa kutumia afua ya kondom tunaamini kwamba tutapunguza maambukizi ya magonjwa ya ngono pamoja na homa ya ini, na pia tutazuia mimba ambazo hazitarajiwi.
Kwa kutambua umuhimu wa matumizi ya kondom katika kuzuia VVU, AHF ilizindua Siku ya Kimataifa ya Kondom ikiwa na malengo yafuatayo. Moja, kuimarisha umuhimu wa matumizi ya kondom katika afya ya jamii. Mbili, kutoa kondom bila gharama kwa jamii ambazo kondom hazipatikani kwa urahisi. Tatu, kutoa elimu ya afya ya ngono salama duniani kote, na pia kuhamasisha wadau kutanguliza upatikanaji wa kondom na kwa gharama nafuu. Mwaka huu 2025 ikiwa ni maadhimisho ya 16 kitaifa na Tanzania ikiwa ni mara ya kwanza. Takwimu zinaonyesha kuwa matumizi sahihi ya kondom na katika kila ngono yanaweza kupunguza kwa kiwango kikubwa maambukizi ya VVU na magonjwa ya ngono. Pamoja na jitihada kubwa zinazofanyika, bado kuna changamoto ya unyanyapaa, dhana potofu ya matumizi ya kondom na matumizi hafifu, hasa kwa vijana na makundi maalum katika jamii. Ni jukumu letu sote kuelimisha jamii kuhusu umuhimu wa kondom, kuhakikisha zinapatikana kwa urahisi na kuondoa dhana potofu zinazoathiri matumizi yake.
Lakini kama wengi tunavyojua, wakati tunavyoenda mwaka 2030 ambako tunaamini kwamba tutakuwa na epidemic control ya HIV, prevention inasisitizwa sana, na katika njia mojawapo ambayo studies zinatuonyesha kwamba iko very effective ni matumizi ya condom ambayo yako sahihi kama tutakavyosikia leo katika mazungumzo yetu na huko mbele kwenye mdahalo. Basi kwa hayo machache, napenda kuchukua nafasi hii kukukaribisha kama ilivyosema huko mwanzo, ili uweze kuongea na hadhara hii, utupe maagizo, utupe maelekezo ya kutoka Wizara ya Afya. Karibu sana.
Basi nami niungane na wenzangu kipekee kabisa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema aliyetufikisha siku hii ya leo na kwa mara ya kwanza kuweza kuzindua siku ya kondomu duniani. Kwa kwetu sisi hii ni hatua kubwa sana, na tunaendelea kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu tumekutana wote tukiwa na afya njema. Na hiyo yote ni juhudi ya kuhakikisha kwamba tunaendelea kupambana na ukimwi. Kwa hiyo bado kuna watu wanaamini labda ukimwi ulishaisha, ikaja COVID wakaiogopa ogopa, wakasikia Marburg kwa mbali wakaogopa, lakini yani ukimwi wanauchukulia kama ni kitu ambacho ni cha kawaida, hata kama ukiupate, yani sio kwanza haupo wanachoamini. Kwa hiyo bado turudisheni yale matangazo, turudisheni hamasa kwenye jamii ili jamii iweze kuendelea kusikia hizi taarifa. Tusiamini kwamba imepata taarifa za kutosha. Kauli mbiu ya mwaka huu inasemaje? Inasema mahusiano na ngono salama. Sasa ni vema tukaitafsiri vizuri kauli mbiu hii. Mara zote mahusiano yasipokuwa na maelewano basi sio salama, kwa sababu kuna mmoja lazima analazimisha. Na usalama sio kitu katika kuzuia ukatili wa kijinsia pekee, la, bali hata katika kulinda afya na kuamua kupata au kuzuia ujauzito kwa kutumia kinga ikiwemo kondomu. Ukiona dalili za kuwa na mahusiano na ngono si salama, basi si sawa, achana nayo kwa usalama wako au rekebisheni kwa usalama wenu wote. Basi nami kwa kuhitimisha nasema furahia uhusiano Na ngono salama. Asanteni sana kwa kunisikiliza.